Leo nina jambo fulani kuhusu dawa hii hapa pamoja na baadhi ya dawa zingine ambazo mara nyingi huwa watu hawapewi maelezo vizuri namna ya kuzitumia, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuelezwa, especially wakati ambapo unafaa zaidi kwa ajili ya kutumia dawa hizi, kwa sababu nyingi hazijaandikwa, lakini kuna namna ambavyo ukitumia unaweza kumaximize, unaweza kuongeza uwezekano wa ile dawa kufanya kazi maximally kwa kiasi cha juu zaidi. Sasa hii dawa wengi wanaifahamu ni ginsomin, ni multivitamin, ina extract ya ginsomin pamoja na vitamin na minerals kadha wa kadha humu ndani. Sasa utumiaji wake mara nyingi ni mara moja kwa siku, mara moja tu kwa siku. Sasa hii mara moja kwa siku unaweza ukatumia, kwa mtu ambaye hafahamu, anaweza akatumia usiku, anaweza akatumia mchana, anaweza akatumia asubuhi. Sasa nakwenda kukueleza kwamba hii kwa sababu vilivyomo humu ndani vinakwenda kuactivate zile metabolic activities, vinakwenda kufanya mwili ufanye michakato au mimeng'enyo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuwa live, kuendelea kuwa na maisha, kuendelea kuwa na nguvu, kuendelea kuwa na memory nzuri. Ni vizuri dawa hii ikatumika mara moja kama inavyoelekeza kwa cases nyingi, lakini hiyo mara moja iwe ni asubuhi au mchana, kwa maana ya wakati mwili ukiwa active, kama unaishi maisha ya kawaida. Lakini kuna wenzetu labda anaweza kawa ni mlinzi, labda analala mchana, alafu usiku mida fulani anakuwa active, maybe huyo anaweza akaswitch, lakini ideally kinachotakiwa kufanyika ni kumeza dawa hii wakati ambapo mwili upo active, ambapo ni asubuhi au mchana. Unakunywa, unapata breakfast, halafu unameza kidonge chako au capsule yako moja, au kama ni mchana basi unahakikisha umekula kwanza, halafu unameza capsule moja, au kwa namna ambavyo utakuwa umeelekezwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana kuzingatia, kwa sababu ukimeza usiku wakati unakwenda kulala utapata matatizo. Na sio habari ya shughuli za kimetaboli peke yake, hapana. Kuna na side effect kadhaa. Hii pia inaleta side effect ya insomnia, unaweza ukakosa usingizi. Kwa hiyo sio vizuri kumeza wakati ambao unakaribia kwenda kulala. Ni vizuri ukameza mchana, muda ambao wewe hauhitaji kulala mchana, uko active, na hii pia inakwenda kusaidia metabolic activities ziende sawa sawa, inakwenda kuzistimulate. Kwa hiyo ni vizuri ikatumika muda ambao uko active, muda ambao hujalala. Kwa hiyo ni jambo tu nimeona nikumbushe hapa kwa sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili kuendelea kupata information kama hizi kuhusu dawa, kuhusu vifaa tiba, kuhusu afya, kuhusu matibabu kiujumla, subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation. Hakikisha umebonyeza subscribe hapo chini, na kama una swali lolote tuandikie sehemu hiyo ya comment, na kama unapenda makala hii basi usisite kubonyeza kwenye like hapo chini. Tuende pamoja na tutakutana katika makala nyingine kwenye masuala haya haya yanayohusu afya. Bye bye kwa sasa.